Kabla ya kuagwa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan, Rais Evariste Ndayishimiye alitembelea mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA na kupata fursa ya kuzungumza na wafanyakazi wa mamlaka hiyo kwa kuwapongeza kwa namna wanavyorahisisha biashara kati ya Tanzania na Burundi, huku akiomba TPA kuendelea kushirikiana na wafanyabiashara wa Burundi.
Ni naomba muendelee, msichoke kwa huduma zenu kwa wafanyabiashara wa Burundi. Nimefurahi sana jana kuona serikali ya Tanzania inaendelea kurahisisha biashara yetu Burundi. Najua sisi hatufike kwenye bahari, lakini mnajitahidi ili mrahisishe transport yetu.
Awali, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa ameeleza mafanikio yaliyopatikana kufuatia upanuzi wa bandari uliofanyika na kuahidi kuendelea kutoa huduma iliyotukuka kwa uaminifu na uadilifu mkubwa.
Baada ya kufanya maboresho au kujenga gati 0 mpaka na maboresho ya gati namba 1 mpaka namba 7, matokeo chanya yamepatikana kama ifuatavyo. Katika robo ya kwanza ya mwaka 2021/22, magari yaliyohudumiwa kwenye bandari yetu hii yaliongezeka kutoka 33,481 mpaka magari 45,553, hii ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 36.
Eric Hamisi ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA. Ameitaja bandari ya Dar es Salaam kuwa ni miongoni mwa bandari tatu zinazofanya vizuri barani Afrika na kuainisha namna serikali inavyorahisisha uendeshaji wa biashara kwa kuendelea kufanya maboresho katika bandari hiyo.
Serikali inatekeleza mradi mkubwa wa kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Mradi huu unaitwa Dar es Salaam Maritime Gateway Project na kwa sasa umefikia hatua nzuri, umefikia asilimia 98. Kazi inayoendelea ni uchimbaji wa kuongeza kina na kuongeza kina cha lango la kuingilia bandarini na eneo la kugeuzia meli, yani entrance and turning basin.
Hii ni mara ya pili kwa Rais Ndayishimiye kuja hapa nchini, ambapo jana alipata fursa ya kutembelea na kukagua eneo la bandari kavu lililopo Kwala wilayani Kibaha mkoani Pwani, eneo ambalo serikali ya Tanzania imezipatia nchi jirani ikiwemo Burundi kwa lengo la kupunguza msongamano katika bandari ya Dar es Salaam. Amina Juma, ZBC, Dar es Salaam.